Spedito Mfugale ni mdogo wake na marehemu Engineer Patrick Mfugale. Ratiba ya mazishi ni kama ifuatavyo. Kesho mwili wa marehemu utakuja hapa kutoka Dodoma, utapokelewa kesho kwenye saa 11 jioni, alafu utapelekwa hospitali ya Lugalo. Ukifika hospitali ya Lugalo utalala pale. Kesho kutwa tunategemea kwamba utaondoka kwenye saa 3 na kupelekwa Karimjee Hall ambako itafanyika misa ya marehemu pamoja na kuaga mwili wa marehemu. Shughuli hiyo itaanza hiyo saa 4 asubuhi mpaka kwenye majira ya saa 10 jioni. Baada ya hapo mwili utakuja nyumbani kwa marehemu na utalala hapa kwa marehemu. Jumamosi asubuhi tunategemea kwamba tutakwenda kanisani Mtakatifu Rita ambapo marehemu ataombewa, na baada ya maombezi hayo tutaondoka kwenda Ifunda. Tunatarajia kufika Ifunda, Mungu akitujalia, kwenye Jumamosi, Jumapili asubuhi. Pale tutakaa na maombolezi siku nzima na familia ya Ifunda, alafu kesho yake ambayo itakuwa Jumatatu tarehe 5 tunategemea tutamlaza mpendwa wetu kaburini huko Ifunda.
Kwa kweli tulivyosikia na huu msiba tumestushwa sana na tumeumia sana, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye tumeongea naye vizuri kabisa kabla hajaondoka. Tunakuja kupata taarifa jana kama bahati mbaya amefariki. Hii kitu kama familia imetuumiza sana, sijui tuseme nini kwa kweli, lakini kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa, tunajua sisi tumempenda, lakini Mungu amempenda sana. Basi tunaomba jamani, tuendelee kushirikiana katika msiba huu. Tunawakaribisha sana hapa Temboni, tuko pamoja. Kwa jina la Yesu kila kitu kinawezekana. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kama familia ya Mfugale tumesikitika sana kwa sababu ni mtu ambaye ametupa heshima kubwa sana kwenye hili taifa letu. Kwa mwanzo Mfugale alikuwa hafahamiki na hilo kabila watu walikuwa hawafahamu kabisa kama kuna ukoo unaitwa Mfugale. Kwa hiyo kuondoka kwake kiukweli tunahuzunika sana. Ni mtu ambaye ametupa heshima kubwa na nitamkumbuka kwa mengi. Nakumbuka mara ya mwisho alitujulisha kwamba sasa tushikamane, ukoo umeshakuwa mkubwa, kila mtu atataka kumjua Mfugale ni nani, na akasema nawashauri sana mshikamane, hata kesho na kesho kutwa mimi sipo, atakaye kuja akiuliza Mfugale basi asipate tabu sana kujua. Kwa hiyo haya maneno yake tunayakumbuka sana kama familia, tutayaishi, tutashikamana, tunaahidi sana kufuata zile nyayo zake zote.